Gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane leo amehojiwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha katika kaunti hiyo. Korane ambaye anadaiwa kufuja zaidi ya shilingi milioni 230 zilizotengwa kwa ajili ya maendeleo ya miundo msingi katika kaunti yake alifikishwa katika mahakama, lakini kesi hiyo sasa itasikizwa tena hapo kesho. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Zainab Ismail, safari ya Korane kutoka EACC hadi mahakamani iligubikwa na sarakasi chungu nzima, yeye mwenyewe akisukumwa na kuanguka alipokuwa akipiga picha.
Gavana wa Garissa Ali Korane aliwasili katika afisi za EACC asubuhi hii mwendo wa saa 12 akiandamana na wafuasi wake kutoka kaunti hiyo. Lakini kizaazaa kilizuka wakati gavana huyo alipokuwa anapelekwa mahakamani kujibu mashtaka. Wafuasi wake wakileta vurugu nje ya afisi hizo za EACC, wengine wao wakijaribu kuzuia wanahabari kumpiga picha gavana. Lakini kesi hiyo haikung'oa nanga kwa vile hakimu aliyestahili kusikiza mashtaka alikuwa anasikiza kesi nyingine. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji siku ya Alhamisi aliamuru kukamatwa na kushtakiwa kwa gavana huyo pamoja na maafisa wengine wanne wa serikali ya Garissa kwa tuhuma ya ubadhirifu wa shilingi milioni 233 zilizotolewa na Benki ya Dunia kama ruzuku kwa kaunti hiyo. Korane sasa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho saa 2 asubuhi. Vile vile, gavana wa Nairobi Mike Sonko amekanusha mashtaka ya utumizi mbaya wa mamlaka yake mbele ya hakimu Douglas Ogoti. Ogoti aliamuru gavana Sonko kufika kotini kujibu mashtaka mapya ya utumizi mbaya wa ofisi yake. Mashahidi watatu wametoa ushahidi wao kisiri ili kuwalinda dhidi ya hujuma zozote. Sonko anadaiwa kushirikiana na kampuni ya ROG Security Limited pamoja na Anthony Ombok katika ufisadi wa shilingi milioni 10. Zainab Ismail, NTV.